Karibu kwenye chaneli hii ya Nuhu Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kelele zote zile za Pi Network zilizokuwa zikipigwa muda mwingi sana sasa zimekuwa kimya. Unajua kwa nini? Kwa sababu watu wengi walikuwa wameingia kwenye Pi wakijua ya kwamba ipo siku moja basi watakuja kutoboa, na wakiwa na matarajio ya kwamba ipo siku hiyo Pi moja itakuwa kwa thamani ya dola 300,000, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu soko linaamliwa na volatility and demand. Sasa kitu ambacho walikuwa wanaongea ni kuwa ni fujo fujo. Channel nyingi za YouTube zilikuwa zikihamasisha watu kujiunga, kuwa wanaweza wakapata pesa. Ni kweli airdrop zinatoa pesa, lakini kuna airdrop ambazo haziwezi kutoa pesa, na airdrop mojawapo ni hii Pi. Yes, kuna watu wamepiga pesa kwa sababu imeingia kwa thamani ya dola 3. Dola 3 ambayo ni sawa kama na shilingi 7,000 hivi, 9,000. Sasa kutokana na hiyo sasa ilivyoingia sokoni tu pale, sasa wale mameta ambao walikuwa wakiwafundisha wako wengi sana ambao walikuwa wakiwaelekeza kwamba hii itaingia kwa thamani ya dola 300,000, na walipokuwa kwenye vikao vyao vile walikuwa wakitarajia kwamba itaingia kwa dola 300,000, lakini kitu hicho hakijawa official, na ilipoingia sokoni sasa iliingia kwa dola 3 tu, lakini mpaka sasa imeshuka bwana, iko na thamani ya dola 0.5. Sasa soko huwa haliamuliwi na watu. Naweza nikasema hivi sawa, kwamba kuna watu labda sawa wamekaa sehemu, wako Tanzania, wanasema bwana, hii tunataka tuipeleke mpaka dola 300,000. Hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kishaingizwa tu kwenye mfumo huu wa blockchain technology, basi watu wakienda kununua sana, ndipo hiyo crypto au token au altcoin yoyote au meme coin ndipo inapopanda. Na kwa wanasema ya kwamba itaingia kwa thamani dola 300,000 ikiwa ni stable coin. Yaani kuna tofauti ya stable coin na unstable coin. Stable coin ni ile token ambayo inaingia sokoni na isiweze kupanda, inabaki pale pale. Mfano wa stable coin ni USDT na USDC. Hizo zina thamani ya dola 1 na haiwezi kupanda kwamba ikafikia dola 3 si dola 5. Hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lazima iwe na thamani hiyo hiyo. Lakini unstable coin sasa kama hii ya Pi Network hii, unstable coin ni ile coin ambayo inapanda volatility sawa, halafu inashuka, inapanda, inashuka. Na kupanda ni kutokana na watu kwenda kuinunua sana, lakini watu wakivuna faida sasa au watu wakiziuza, ndipo hapo unashangaa inatokea poromoko kubwa sana. Au ukiangalia tu hata kipindi hichi ambacho Trump ameingia madarakani, yani baada ya kupandisha tu kodi nchi za China, si wapi huko Mexico, Canada, baada ya kupandisha kodi, soko lote la stock marketing imeshuka, soko lote la cryptocurrency limeshuka. Bitcoin alikuwa na thamani ya dola 86,000, lakini nao mpaka sasa ambapo naongea hii ana thamani ya dola 76,000. Soko zima lote kwenye coin market cap kule lilikuwa limeshuka kwa 11%. Yani pesa nyingi sana zimetolewa, pesa nyingi sana zimeondolewa kwenye soko hili la cryptocurrency. Kwa hiyo mpendwa ambao unanifuatilia, cha muhimu usisahau kusubscribe channel hii ya Nuhu Online TV, kwa sababu channel hii inakupa mafunzo mbalimbali ambayo yatakufanya wewe uweze kufanikiwa katika jambo lolote ambalo unalifanya. Channel hii inahusika na teknolojia, mambo ya simu, mambo ya kompyuta, na kama una maswali yoyote tafadhali comment hapa chini nami nitakujibu. Nitakuletea video nyingine ambayo inafuata. Usisahau kusubscribe channel hii ya Nuhu Online TV, kulike na kucomment. Naomba nikutakia siku njema. Kama una maswali yoyote kuhusu Pi au kuhusu token yoyote au kuhusu platform, basi usisite kunitafuta. Asante na nataka nikutakie siku njema. Kwa heri bwana.